Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Masogange amefariki dunia. Msikilizaji, taarifa ambayo inazungumza kwamba Masogange amefariki dunia ni kwamba msanii anayepamba basi video za muziki, waweza kumuita kwa maarufu anaitwa Video Queen, huyu Agnes Gerald Masogange amefariki dunia leo hii. Taarifa hizo basi zikiwa zimethibitishwa na mwanasheria wake Ruben Simwanza alipokuwa akizungumza basi na waandishi wa habari leo hii. Lakini Simwanza basi amesema kwamba taarifa hizi za kifo amezipata kupitia dada yake saa chache ambazo zimepita. Lakini kwa maelezo ni kwamba Simwanza, dada wa Masogange Emma Gerald, ndiye basi alitoa taarifa hizo baada tu ya kutoka kumwona alipokuwa amelaza katika hospitali ya Mama Ngoma pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Mwanasheria huyu ambaye amedai kwamba yeye si msemaji zaidi kuhusu basi nini chanzo cha kifo chake, akidai kwamba mara ya mwisho waliwasiliana na marehemu siku mbili zilizopita kwa ujumbe wa simu ya mkononi. Hata hivyo basi ni kwamba amesema kwamba yupo njiani kuelekea hospitali kwa kuweza kupata maelezo zaidi kutokea kwa dada yake huyu ambaye amemsikia akiwa analia wakati anazungumza naye. Ilikuwa dada huyu basi akiwa analia akimpa taarifa za kifo cha Masogange. Lakini hivi karibuni ni kwamba Masogange alihukumiwa kulipa faini ya shilingi 1.5 milioni na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kukutwa na hatia ya kutumia dawa za kulevya aina ya heroin. Lakini pia basi alibainika kutumia dawa hizo kati ya Februari 7 na 14 mwaka 2017. Na msikilizaji, ni taarifa ya tanzia hiyo bila shaka ambayo miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakijulikana pia miongoni mwa watu, miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakijulikana, ukitaja jina la Masogange basi halitakuwa geni sana kwa watu wale watu wapenda kuangalia ile michezo ya maigizo ama watu ambao wanapenda kufuatilia sanaa, kwamba jina la Masogange limekuwa ni jina ambalo limetambulika sana. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizi inaonekana ni taarifa ambayo imegusa watu wengi, taarifa ya msiba ya kifo cha huyu mwanadada Masogange, kutokana basi na inatajwa tajwa hapa kwamba aliyekuwa akilazwa katika hospitali takriban kama siku mbili tatu hivi, na hivi karibuni kama nakumbuka ni kwamba Masogange aliweza kuhukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pale kufuatia hatia ya kuweza kutumia dawa za kulevya aina ya heroin na akatakiwa kulipa faini ya shilingi 1.5 milioni. Msikilizaji basi.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.